Goli la kwanza makosa ya walinzi kwenye eneo ambalo Pascal Msindo alitakiwa kuwepo hakuwepo. Mabeki wa timu ya taifa ya Iran wanasogea kwenye maeneo, wanafanya uhatari. Ibrahim Bacca kwenda kuzuia akafanya tackling mbovu, penalty ikapigwa, chuma ya kwanza tukaweka. Chuma ya pili Israel Mwenda anarudisha pasi mbovu kwa beki wake wa chini, forward wa Iran anaichukua pasi, anazunguka na mpira, anamtafuta goalkeeper alipo, anaachia bomba. Ibrahim Bacca tena kwenda kujaribu kuzuia, akakuta anajibabatiza ule mpira unaingia ndani ya lango la Stars. Chuma ya pili tunawekwa. Hata chuma ya tatu pia walitutoka wale walinzi wakatandika, jamaa mmoja akapiga bomba akiwa mbali kabisa, likambabatiza mshambuliaji wao mkononi, ikaingia chuma, lakini baadaye wakaja kuamua sio goli kwa sababu tayari kwa limembabatiza mtu mkononi, lakini ilikuwa chuma ya tatu kidogo tutandikwe. Hali imekuwa ngumu kweli kweli kwa timu ya taifa ya Tanzania, kila mtu akizungumza la kwake. Nini ambacho kwako unaweza kukizungumza mpaka hivi sasa, na tunaelekea wapi kwenye timu ya taifa, ama tunaweza tukairudishaje timu ya taifa tukawa kwenye mstari ule ambao tunawazungumza kina Mauritania, kina Cape Verde ambao wamekuwa mifano sasa hivi timu ambazo tulikuwa tunazitandika zamani?
Unajua mimi kufungwa na Irani sishangai. Mimi binafsi sishangai. Irani ni timu ambayo imetuzidi mbali sana sana. Iran, unajua nilikutoleeni mfano hapa jana. Irani wao hata kushiriki fainali za kombe la dunia kwao ni jambo la kawaida. Sisi kwetu tutakavyofuzu siku moja World Cup inawezekana tukafanya masherehe makubwa hapa, kwa sababu nilitakuwa jambo ambalo la kihistoria sana. Irani kuqualify kufuzu kwenda kombe la dunia wenzetu wameshazoea. Na hata sasa tunavyozungumza Irani huko kwenye orodha za timu zilizofuzu tayari kwenda kombe la dunia mwakani. Kwa hiyo kwa ubora wametuzidi mbali sana.
Ndio.
Sasa tutofautishe vitu viwili. Kuna sisi kuzidi ubora na Irani ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana hata kabla ya mchezo.
Ndio.
Alafu kuna sisi performance yetu kutoka mechi iliyopita dhidi ya Zambia na performance ya jana. Watu wengi inaonekana wamekuwa disappointed na performance ya jana kuliko performance ya mechi ya Zambia tuliofungwa Zanzibar. Na haya yote yanatokea kwa sababu lazima tukubali. Yaani mimi sijui kwa nini baadhi ya Watanzania wenzangu wanakuwa sio wapenda kusema ukweli kwenye masuala ambayo yanahusisha interest ya taifa, umma.
Ndio.
Timu ya taifa sio ya mtu mmoja, timu ya taifa ni ya kwetu wote wa Tanzania. Kwa hiyo inapotokea tunaitolea maoni, tunatakiwa tuitolee maoni ya kuijenga timu ya taifa. Na wanaopewa maoni ambao wako kwenye kuisimamia timu ya taifa wanapaswa kuyapokea maoni yale kama tu yako kweli kwa ajili ya kujenga.
Ndio.
Timu yetu ya taifa ina changamoto nyingi, hilo tunalifahamu. Ukiangalia changamoto tulizonazo zinaanzia kwenye ngazi tofauti tofauti. Kwenye ngazi ya shirikisho, kwenye ngazi ya walimu wetu wenyewe, lakini kwenye ngazi ya wachezaji. Huku kote sisi tuna shida. Kwenye shirikisho, changamoto kubwa tulionayo, shirikisho la mpira Tanzania linawapataje wachezaji wa timu ya taifa? Acha na wachezaji ambao tunawaona tu wako Yanga, Simba, Azam, JKT, achana na hawa wachezaji. Proper recruitment ya wachezaji sisi tunaifanyaje? Wachezaji wetu sisi tunawapataje? Hilo ni la kwanza. Na ndio maana malalamiko yamekuwa mengi. Mtaani kuna watu wana vipaji, wana uwezo kuliko baadhi ya wachezaji wengi waliokuwa hata kwenye timu yetu ya taifa. Hilo mimi naweza kulisema hivyo. Na kama wanabisha shirikisho waingie mitaani watawaona. Hata sasa hivi shirikisho limewatoa baadhi ya wachezaji chini huku linawaleta kwenye platform nzuri inawaona. Mchezaji alikuwa yuko mtaani. Na ndio maana nitoa mfano hapa nikasema Mohamed Mchengerwa wakati alikuwa waziri wa michezo aliwahi kufanya hizo jitihada za kutaka kutafuta wachezaji kutokea chini. Na nikufungulie tu project hii ile tulikuwa na msaidizi wake Mchengerwa, tulikuwa tunaandaa idea ya kutafuta vipaji kutokea chini, watu ambao huwa hawaonekani kwenye hizi platform za ligi kuu, ambao wako mtaani. Kwa sababu Tanzania, nilikutolea mfano, tuko milioni 60, tufanye wacheza mpira Tanzania nzima ni watu 1000 tu.
Tanzania nzima. Wanda kuniambia sisi tunakosa wanaume 22, 23, 24 wa kwenda kulipambania taifa kimataifa.
Wapo.
Mimi siamini. Naamini wapo. Ila sasa tunawapataje? Shirikisho lazima waje na mpango maalum ambao utakuwa endelevu. Yaani tunawapataje wachezaji wazuri? Ukiacha watu nao waona. Wako watu mtaani shehe wanajua mpira na mpaka wanajiuliza huyu mbona acheze ligi? Ndio unasikia ana connection, ana mtu wa kumshika mkono, ana hiki. Kwa hiyo ni shida ya kwanza ya timu yetu ya taifa. Shida ya pili kwa walimu. Tuna kocha, lakini shehe sio kila alosomea ukocha anafaa kukaa kwenye touchline. Mimi huwa naamini hivyo. Mimi huwa naamini hata kwa madaktari, wako madaktari ambao darasani walikuwa wa mwisho. Kwa hiyo hata ukija kwa makocha, inawezekana mtu kweli ni kocha, lazima tumuheshimu, tukubali taaluma yake, amepata cheti, ni mwalimu, amethibitishwa. Lakini sio kila mwalimu aliyesomea ukocha lazima akawe kocha kwenye touchline, aifundishe timu. Wengine ndio maana unaona wanaingia na kuwa wakurugenzi wa ufundi kama kina Oscar Mirambo ambaye ndio mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira Tanzania. Wengine unawaona wana kazi yao ni kufanya analysis tu, ni kocha kwa taaluma, lakini kazi yake yeye kusoma tu wapinzani wanachezaje, anatoa taarifa kwa mwalimu, anatoa ripoti. Sio kila mtu aliyosomea ukocha ana huo utashi wa kuweza kukaa kwenye benchi kuelekeza na nini. Na sisi lazima hapa tukubaliane, hatuna walimu wengi wenye uwezo mkubwa.
Ndio.
Sisi tuna walimu wachache wenye hizo level kubwa. Na wanapataje hizo channel? Mimi niliwahi kuwaza, sisi tunakomaa kutaka wachezaji wetu tu watoke nje kucheza mpira nje ya Tanzania. Vipi makocha? Mbona makocha wetu hawatoki? Yaani unafikiri wataenda kujifunzia wapi? Kwa sababu hii level ya mpira wanaofundisha wa ligi kuu yetu hapa, hii bado wanatakiwa wapate sehemu ambazo zina stiff competition, ushindani ni mkubwa. Mwalimu hata akienda kule akawa benchi la ufundi yuko kama kocha msaidizi au kama video analyst, huyu mwalimu bado atakuwa na mchango mkubwa kwa sababu atajifunza vitu vingi. Lakini leo hii sisi hatuna walimu wanaotoka nje, huo uwezo hauwezi kukua shekhe. Na isivyo bahati, makocha wetu wengi sisi, wengi wamekuwa makocha wanaopenda mpira, wamechagua mpira kwa kazi, lakini nje ya taaluma ya mpira wachache katika makocha tulionao Tanzania wana elimu nje ya mpira. Na hizi elimu za nje ya mpira zinawasaidia sana makocha wa kigeni. Mimi nimewahi kupata bahati ya kukutana na kocha mmoja mkubwa kutoka Ubelgiji.
Ndio.
Akanieleza ukiacha taaluma yake ya ualimu, kasoma embryology, kasoma mambo mengi, yani mambo ambayo yanamsaidia kwenye kutengeneza maarifa yake, akiunganisha na maarifa ya mpira anapata kitu kizuri anachokitaka. Na ndio maana sisi makocha wetu kwenda nje ni nadra. Yaani ukimtoa CV ya ukocha, haya tuambie nje ya mpira una taaluma gani? Kocha taaluma iko chini. Mataifa yanayoendelea kimpira, kocha huwezi kuwa hivyo kirahisi rahisi. Lazima uwe na mambo mengi ya kuofa kwenye timu. Wewe leo hii tukitoka kwenye ngazi ya shirikisho na ngazi hii ya makocha, tuje kwa wachezaji. Wachezaji hapa nitakaowazungumzia sio ambao wako mtaani hawajapata nafasi. Mimi nawazungumzia wachezaji wanaoitwa timu ya taifa.
Ndio.
Nakwambia wachezaji tulionao sisi kwenye level yetu ya ligi kuu, wengi cheo ukafanya utafiti utagundua sio wachezaji walioandaliwa kuwa pale walipo. Ile imetokea yani from nowhere, mchezaji anatoka alikotoka kaonekana na uwezo akasajiliwa.
Ndio.
Sisi hatuzalishi wachezaji, na ile lazima shirikisho pia waliangalie kutokuzalisha wachezaji. Leo hii cheo mchezaji unamuona anacheza Mtibwa, timu msimu unavyoisha anahama Mtibwa anaenda Namungo, anatoka Namungo anaenda zake Dodoma Jiji, akitoka Dodoma Jiji anaenda Coastal Union, akitoka Coastal Union anaenda Mashujaa. Mchezaji huyo mmoja kwa mfano.
Ndio.
Huyu mchezaji unajiuliza kwa nini anahama hizi timu zote? Na sio kwamba ana uwezo, uwezo wake ni wa kawaida mno. Lakini kwa nini inatokea hivyo? Kwa sababu timu za ligi kuu zinajua kabisa huku chini hakuna sehemu ambako tunazalisha wachezaji. Yaani Tanzania hatuzalishi wachezaji. Tafsiri yake ni kwamba inabidi wagombanie hivyo hivyo wanavyoviona huko kwenye ligi kuu. Ndio mchezaji mmoja unamshangaa kashacheza timu za ligi kuu 4, 5, 6 ndani ya misimu 4 5. Unajiuliza mchezaji mzuri angekuwa anaondokaje kwa kucheza timu msimu mmoja mmoja kila timu? Lakini unagundua ni kwa sababu Tanzania hatuzalishi wachezaji. Kwenye ligi kuu wachezaji wengi wanaocheza imetokea zari, wengine wameonekana wamepata connection wanacheza ligi, lakini kwa kuwa hatuzalishi wachezaji, wale wanaocheza ligi kuu unakuta wakiitwa timu ya taifa Ndio haya mapicha picha tunayoyaona kama jana mliokuwa mnayaangalia. Lakini ukisema utafute wachezaji wanaoanzia chini wameandaliwa, utaileta ligi kuu hapa itakuwa na wachezaji wengi wenye level kubwa wa kushindana, kwa sababu wameandaliwa vizuri kwenye misingi ya mpira. Kwa hiyo hizi ni shida tatu ambazo tuko nazo.
Ndio.
Tuna shida kwenye namna tunawazalisha wachezaji. Tanzania hatuzalishi wachezaji, sisi tunachukua wachezaji from nowhere. Iddi Nado alionekana kwenye mashindano ya mpira wa miguu mitaani huku, watu wakamchukua akaenda Mbeya City, baadaye safari yake Azam. Lakini unajiuliza yule Iddi Nado kama ndo alitokea mtaani huko vile, vipi angekuwa ameandaliwa? Na mtaani kuna kina Iddi Nado wangapi? Na mimi sikudanganye tu, wako baadhi ya wachezaji wako ligi kuu, uwezo wao ni wa kawaida, lakini huku kwenye makuzi yao ya mpira wao wenyewe kuna wenzao walikuwa wanajua mpira kuliko wao, ila hawakuwa na hizo channel za kufika walikofika wao kwenye ligi. Kwa hiyo maana nasema mimi natamani hizi shida tatu tuzitibu.
Ndio.
Yaani eneo la shirikisho wasimamie vizuri, wachezaji wanapatikanaje, wanapatikana wapi, wanatafutwa na nani, na vigezo vipi vimfanye mchezaji apandishwe kuja kwenye hizi platform kubwa aonekane. Sio kwa sababu anajuana na mtu fulani yani, au sio kwa sababu ametoa kitita yani ndo aje kucheza. Alafu eneo la makocha, tuzalishe makocha wengi wenye taaluma nyingi, yani watuwe na makocha wengi wenye uwezo na watengenezewe mazingira watoke wakajifunze nje kufundisha, wasikomae na hii ligi kuu yetu hapa ambayo washindani ni wawili tu, Yanga na Simba. Halafu wachezaji tuzalishe wachezaji, tusiwe tuna papatu papatu. Ndio maana Tanzania kesi kwenye usajili dirisha likifungwa, kesi za usajili ni nyingi, mchezaji mmoja anagombaniwa. Ni kwa sababu watu wanagombania vilivyopo, bidhaa zilizopo, ila nani anayezalisha hizi bidhaa?
Ndio.
Wachezaji hatuzalishi sisi, wanatoka from nowhere. Ndio maana mimi Tanzania, yani mimi kombe la dunia sikatishi tamaa. Tuna safari ndefu sana, lazima tutibu magonjwa mengi huku chini, na wanao maoni ambayo yanajenga wapokee. Yani timu ya taifa sio ya baba yake mtu, sio ya mama yake mtu, ni timu ya Watanzania wote. Wewe ukikaa unawaongoza wengine kwenye mpira kwa nafasi yoyote ulionayo, wanatakiwa uwajibike kwa maslahi ya public, maslahi ya umma, sio kwa ajili yako wewe.
Ndio.
Ukijua ukifanya kwa ajili yako wewe, utataka uchukue watu unaowataka wewe ili waje kucheza. Ila ukifanya kwa ajili ya umma, utatafuta wanaostahili kucheza, sio unaowataka wewe. Unajua unaweza ukampenda mchezaji lakini uwezo wake wa kawaida, sio.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukubaliane, kama tunataka kuliboresha eneo letu la timu ya taifa, lazima hizi kanjanja kanjanja, janja janja za kutafuta wachezaji, makocha zipungue.
Zipungue.
Tuweke watu wenye uwezo yani.
Sawa, yupo hapa Nazareth Upete pia atazungumza kwa kile ambacho anakitazama kuhusiana na timu ya taifa, lakini kwa sasa nizungumze na washindi kama ambavyo niliahidi saa 1:15. Ni muda wetu wa kuzungumza na washindi ambao wamejishindia fedha kutoka kwa Mshua. Simu inaita kama ambavyo unasikia, nitazungumza naye kama nitafanikiwa, kwa sababu simu inaita lakini jamaa hapokei na muda wetu ni mchache mno, tuna mambo mengi siku ya hii leo. Kwa hiyo nitakwenda bumper to bumper, faster faster kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia walengwa. Yes, amepatikana. Hello.
Halo.
Naomba nitazungumza vitu vitatu crucial kidogo hapa.
Ndio.
Kama una mihemko kaa mbali, yaani ukiona una mihemko kaa mbali na hiki ninachokizungumza, kwa sababu kitakusumbua tu, lakini inahitaji uwe na akili sawasawa ndio tutaweza kuelewana hapa. Mosi, sisi wa Tanzania tuna kakiburi fulani na ujeuri. Yaani ukisikiliza watu wanavyozungumza Iran, unajua watu wakisikia Iran wanapata picha ya kwamba ni vita tu. Na hawaamini kama Iran watu huwa wanacheza mpira. Ndio maana hushangai hawajui kama Iran yupo nafasi ya 21 kwenye rank mpya za FIFA. Wao wamekomaa tu kwamba kama hatuwezi kumfunga Iran tunamfunga nani? Nina uhakika hata siku tukicheza na Spain, sisi bado tunaweza tukaja tukajilaumu hapa tukasema huyu ndo aliyetunyima, sijui nani angekuwepo ndo ingekuwaje. Ishu ya pili ambayo ilikuwa inazungumzwa ni diaspora. Na kabla sija shift hapa nikwambie tu Iran katuzidi kuanzia level ya kutengeneza wachezaji, ubora wa miundombinu na kila kitu. Ukienda baadhi ya maeneo hususan Sochi pale Urusi, Kuna academy nyingi sana, lakini pia kuna vituo vingi sana vya kukuzia wachezaji. Sochi ni sehemu ambayo Wairani wanachukulia kama chimbo lao la kwenda kutengeneza wachezaji wao na wachezaji wao kwenda kuwa pale. Kwa hiyo binafsi sishangai hata hiki kinachotokea kwenye mechi kama ya jana. Nikikuta mtu analaumu kuhusiana na timu ya taifa kuto kushinda dhidi ya Iran, binafsi naamini kwamba huyo ni mgeni tu kwenye mpira wa miguu, wala sio kitu kingine. Yaani sasa huyo ndo tunapaswa kumwambia karibu kwenye mpira wa miguu, kwa sababu hajui chochote kuhusiana na mpira wa miguu. Maskini ya Mungu anaweza akaja kwenye mpira kwa sababu labda ilitokea tu mambo ya betting na vitu vingine vya namna hiyo. Yaani unakuta labda mtu alikuwa anatafuta namna ya kubeti, sasa ndo huko huko kaukuta mpira wa miguu. Ndio maana anaweza kalaumu kwamba kwa nini Stars imefungwa dhidi ya Iran. Lakini swala la pili tunazungumzia diaspora. Guys, turudi tu kwenye uhalisia wa hao diasporas. Sisi tuna watu wangapi wenye asili ya kwetu ambao wana uwezo wa kutuvusha hapa na kutupeleka kwenye hiyo michuano ambayo tunaizungumza? Yaani hata tukisema kuna dual citizenship, ni wangapi ambao tunaweza tukawapata walio bora ambao wana uwezo wa kutuvusha hapo? Sababu ukizungumza mtu kama Morocco, dual citizenship yake ni Achraf Hakimi, sijui unanifahamu. Ukizungumza mtu kama Algeria, dual citizenship yake labda ni kina Karim Benzema, Riyad Mahrez, akina Tunisia ndo akina Karim Benzema, Algeria kina Zinedine Zidane Zizou, wale akina Sami Khedira kwa upande wa Tunisia. Ukizungumza Angola kina Camavinga, hiyo ndo dual citizenship. Sisi tuna kina nane ambao hata leo tukisema walau basi wana asili ya Tanzania ambao tukiita dual citizenship wanaweza wakaja katubeba zaidi ya Tarryn Allarakhia ambaye jana na juzi tumemwona, walau kwa level yetu. Lakini jiulize, huyo Tarryn Allarakhia ama hawa wenye dual citizenship ama watu ambao wana asili ya Tanzania wakienda nchi nyingine wanaweza kucheza? Yaani wale ambao sisi tuna compete nao, ukimchukua Tarryn Allarakhia ukampeleka pale Morocco, anaweza kacheza, anaweza kakaa bench. Ukimchukua labda yule Miano Danilo, somebody, Miano Danilo, je, anaweza kaenda akacheza wale ambao tunawatazama kama top, akina Ghana, akina Senegal, anaweza kaenda kula akacheza? Utabaki na majibu yako. Eneo la tatu, sisi tumekuwa, ukisikiliza hapo comments nyingi zinasema hatuna wachezaji, nyingine zinasema hatuna kocha. Wachezaji kwenye timu wanakuwa 23, kocha anakuwa mmoja mpaka 7. Wakizidi sana kwenye benchi letu wanakuwa 7. Yani technical bench ile kamilika pamoja na kit manager, sijui kina madaktari na watu wengine wa namna hiyo. Labda na wale waliopo sasa hivi watathmini wa video ukijumlisha wanaweza kafika hata 10. Lakini swali langu la msingi ni kwamba ni lini Stars ilishawahi kupata kocha sahihi? Kwa sababu jana nilikuwa najaribu tu ku trace back. Ukitoa tangu mwaka 2010 tulivyomtimua Marcio Maximo, Taifa Stars kocha pekee ambaye alishawahi kuja hapa na Watanzania wote tukasema huyu mwalimu wa mpira, nafikiri alikuwa Kim Poulsen, ambaye wote kwa pamoja tulikubaliana naye. Unfortunately, mwaka 2014, isivyo bahati, isivyo matarajio, Kim Poulsen akafukuzwa.
Ndio.
Alifukuzwa kukiwa hakuna sababu. Walimu wengine wote waliokuwa wanafukuzwa walifukuzwa kwa nongwa. Yaani kwa mfano Jan Poulsen aliyekuja kama mrithi wa Maximo, watu wakasema tu huyo mzee huyo bwana, mpira ushampita. Ndo akaja Kim Poulsen. Alivyotoka Kim Poulsen akaja Martinovic, Mholanzi mmoja hivi. Na yule kweli, yani ukimtazama kimbinu na hata kiufundishaji, hata ukienda mazoezini, nakumbuka nilibahatika kwenda kwenye session za mazoezi, sikuwahi kuelewa sana nini alichokuwa anakitaka.
Ndio.
Lakini watu kwenye kutimuliwa kwake wakasema mwalimu gani anashinda na baiskeli Masaki. Akaja wakasema sasa tumpe mzawa, wakampa mzee wangu Charles Boniface Mkwasa. Baadaye wakasema huyo Yanga sana huyo, muondoeni. Akaja Salum Shabani Mayanga, wakasema tunahitaji sana wazawa kuwaendeleza. Alivyokuja Mayanga alianza vizuri mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo tukarudi kule kule, wakasema wazawa mkiwapa wanaita wachezaji kwa kujuana na 10%. Akaja Emmanuel Amunike, tumeenda naye AFCON ya mwaka 2019. Wakasema jamani, Amunike Sio mwalimu wa mpira, ni kiranja wa nidhamu. Kisa akawatema baadhi ya wachezaji ambao walisema wana utovu wa nidhamu. Akaondoka. Alivyoondoka kaja swaiba yake Chisano Etienne Ndayiragije. Alianza vizuri tu. Baadaye watu wakasema huyo uwezo mdogo. Kwanza anafundishaje kutoka Burundi bana, nchi yenyewe tumeizidi. Akaondoka. Alivyoondoka ndo akaja Adel Amrouche. Adel Amrouche wakasema ni dalali huyo, wakala wa wachezaji. Akaondoka. Hemed Morocco akaja. Akashinda, alisare kwanza kwenye AFCON mechi zote alizotuongoza baada ya Amrouche kuondolewa. Akaja akashinda mechi 7 mfululizo. Watu wakasema si tulisema wazawa hawa. Sasa hivi Hemed Morocco hafai. Ni mwalimu gani ambaye anatosha kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania? Na je, huyo mwalimu anayekuja tunataka kumpa wachezaji gani akawafundishe? Unajua tatizo la na ni dira yetu na vipaumbele vyetu. Yaani sisi kipaumbele chetu ni nini? Tumeweka malengo ya muda gani? Na hayo malengo ya muda gani nani anayasimamia kuhakikisha hiyo project inakamilika? Kwa sababu ukishasema kwamba na establish project ya muda mrefu, ni lazima ukubali kwamba sitakufa, sitaingia peponi mpaka nife.
Ndio.
Kuna procedures ambazo ni lazima trust the process, na lazima utakosea na kupatia. Morocco hii unaiona leo, Lutengano Cheo pamoja na msikilizaji, ni product ya mwaka 2007.
Ndio.
Morocco walishaanza kutengeneza wachezaji siku nyingi, lakini mwaka 2007 wakiwa na kina Marwan Chamakh, huyu kina kocha sasa hivi Walid Regragui walikuwa wanamalizia muda wao. Kuna yule alikuwa kocha wa magolikipa wa Yanga last season, Ala Meskin na wengine. Wakati wakiwa wanacheza wakaambiwa, jamani, hii timu ni ya mpito, lakini sasa tunaanza kuandaa World Cup ya mwaka 2030.
Ndio.
Sijui unanifahamu, 2030. Wao wakasema 2026 walau tufike kwenye hatua ya robo finali. Walau tufike kwenye hatua ya robo finali. Wameanza kuachieve tangu mwaka 2022. Pitso Mosimane mwaka 2018-19 alisema hawa Morocco watakuja kudominate kila kitu. Watu wakaona kama amechanganyikiwa. Lakini leo ndicho tunachokiona. Tumekaa tunasingizia tu, oh, Fouzi Lekjaa ananunua sijui nani mechi zake CAF, sijui anahonga waamuzi, sijui anahonga nini. Yaani ukisikiliza lile sakata hata lile la Simba tu kuhamishiwa mechi yake ya fainali ulivyokuwa ukisikia, ungeweza kufikiri Morocco hawana mpango wowote zaidi ya kutembeza pesa. Lakini je, tukija kwenye uhalisia tulikuwa tuna mudu huyo Morocco?
Hapo ndipo shughuli.
Lakini pia la mwisho, mimi siamini kwenye kuchukua wachezaji mtaani.
Ndio.
Mimi binafsi siamini hivyo. Bali naamini kwenye kuwatengeneza wachezaji. Kwa sababu mimi nimecheza mtaani na wachezaji wengi tu wenye uwezo mkubwa, wenye vipaji vikubwa. Lakini mpaka anafika pale ametengenezwa compete au ametengenezwa kucheza mpira. Ukitengenezwa compete, kila kitu unachokifanya, kuanzia nidhamu yako ya kulala, nidhamu yako ya mazoezi, nidhamu yako ya chakula na kila kitu tunachokifanya kitakuwa kinaenenda kwenye misingi ya professionalism. Leo hii mchezaji unamkuta online saa 8 usiku, saa 2 asubuhi ana mazoezi, unajiuliza tu huyu analala saa ngapi? Recovery anafanya saa ngapi? Anajua kwamba anakimbia kilomita ngapi kwenye mchezo mmoja? Anajua kwamba kwenye matrix method ana GX ngapi? Ana goal attempts ngapi? Ana goal expected ngapi? Anajua kwamba yeye pale kwenye kukimbia maeneo gani ambayo alikimbia akiwa na potential. Sasa ukimtengeneza mchezaji kwa ajili ya kushindana hutashangaa. Lakini kama tukiendelea kuamini kwamba wachezaji ambao wanakuja kama kuku wa kienyeji kwenye ligi kuu na kwenye mpira wetu, anaenda kujitafutia mwenyewe, mpira ni plan B baada ya shule kushindikana, absolute tutaendelea kuishi hapa. Na mimi tusiwalaumu tu makocha, tujiulize sisi tumetimiza wajibu.
Ndio.
Kila kocha atakuja tu kuchukua mkate wake wa kila siku na kuondoka, lakini tutadanganyana tu.
Na kusepa zake. Sawa, nipo natafuta mshindi hapa kama ambavyo niliahidi, ikifika saa 1:30 tunakwenda kutoa washindi wengine wa fedha, na muda ndio huu hapa. Simu inaita hivyo na
Na Stars. Kwanza sisi tunatakiwa ukipima mataifa mengi ya Afrika, tumegawana pande mbili kubwa. Kuna mataifa ambayo wachezaji wake wengi wanacheza barani Ulaya na mabara mengine yaliyoendelea kisoka.
Hapo nasemea Burkina Faso, nasemea Ivory Coast, Nigeria, Ghana, Senegal.
Ndio.
Hayo ni mataifa ambayo kina Cameroon, wachezaji wake wengi wanacheza kwenye ligi ambazo zimekuwa ligi za Ufaransa, ligi za Ujerumani, England, Hispania na kadhalika. Timu mataifa hayo yamekuwa yakifanya vizuri sana kwenye soka letu kwa sababu tu wachezaji wao wakiitwa national team wanakuwa na ubora mkubwa kwa sababu wanacheza kwenye ligi kubwa, na kizuri kwao kuna wachezaji wengi ambao wametoka kwenye ligi zao au wametoka kwenye mataifa wakiwa wadogo kwenye zile academy za kwao, wanakwenda barani Ulaya, wanaiva, wanakuwa wamepikwa, wameiva, wanavyokuja national team wanaperform.
Ndio.
Kuna mwaka Senegal, nadhani ile AFCON ya 2021 ambao walikuwa mabingwa. Senegal walichukua ubingwa wakiwa hawana mchezaji hata mmoja ambaye anacheza ligi ya Afrika. Wachezaji wote wanacheza barani Ulaya na mabara mengine. Lakini kuna mataifa ambayo yana wachezaji wengi wanaotoka kwenye ligi zao za ndani.
Ndio.
Nazungumzia taifa kama Afrika Kusini ambao wao wamefuzu World Cup, lakini kuna Misri, ni taifa ambalo ukiangalia kwenye first 11 yao unakuta wachezaji 6 ni wachezaji wa ndani, wachezaji watano labda ndo wanatoka nje, au wachezaji 7 wanatoka ndani kwenye ligi ya ndani, lakini wachezaji 4 ndo wanatoka ligi ya nje. Ukiangalia sisi Tanzania, sisi tuko kwenye taifa ambalo tuna wachezaji wengi wanatoka kwenye ligi ya ndani.
Ndio.
Lakini tunatofautiana ubora na wenzetu Misri na hata South Africa. Licha ya kwamba wachezaji wao wengi wanaocheza timu ya taifa wanatoka kwenye ligi za ndani, lakini wachezaji wao wengi ni bora. Shida ni nini? Sisi hatuna wachezaji ambao wanaweza wakapambana wakacheza barani Ulaya, au mchezaji akatoka akiwa na umri mdogo wakaenda kupambana barani Ulaya. Tumeona kina Morris Abraham wameenda Ulaya wamerudi, kina Yohana Nkomola wameenda wamerudi, Shomari Kapombe alienda akarudi. Manake hiyo ni mfano halisi kwamba sisi hatuna watu wenye fighting spirit kama ya Mbwana Samatta. Mbwana Samatta ni Mtanzania ambaye ana mentality ya Kinigeria, ana mentality ya Kisenegal, ana mentality ya Cameroon. Sasa kama sisi tunategemea wachezaji wetu wa ndani, tunafanikiwaje kutengeneza wachezaji walio bora?
Ndio.
Cha kwanza inatakiwa tuwe na academies ambazo zitakuwa bora, na hizi academy inatakiwa timu hizi zinazoshiriki ligi kuu ziwe na program nzuri za vijana ambao watakuwa wanazalishwa kuanzia katika zile level zote chini ya miaka 15, 17, 20, ambao watakuwa ni wachezaji halali, yani wanakwenda kwa ajili ya development, sio wanakwenda kushindana. Sawa, tutengeneze ligi ya vijana ambayo itakuwa imara, itakayozalisha wachezaji wengi wazuri ambao watakwenda kucheza kwenye hizi timu zetu.
Ndio.
Halafu ukiangalia sisi hatujulikani sasa tumerelay wapi, kwamba sisi tumerelay kwenye wachezaji wa nje au wachezaji wa ndani, kwa sababu ukiangalia South Africa wao kwenye ligi timu zinaruhusiwa kusajili wachezaji 4, 5, sawa? Yani Mamelodi pale ukienda kuangalia wachezaji ambao sio wa South Africa utakuta 4, ukienda Kaizer Chiefs, ukienda Orlando Pirates, lakini wachezaji wengi ni wachezaji wa ndani. Manake wana uwezo hata wa kutengeneza sheria ambazo kwamba sisi kwenye ligi yetu mwisho kusajili wachezaji wa nje ni wachezaji 5.
Ndio.
Lakini katika timu yenye wachezaji 30, wachezaji hawa 25 watakuwa ni raia wa Afrika Kusini. Timu inakwenda kwenye CAF Champions League inafanya vizuri kwa sababu wachezaji wale wengi wa ndani ambao ni wazawa wamezalishwa katika misingi mizuri ya soka, kwa hiyo wana uwezo hata wakienda kwenye hizi timu wana perform. Ukija Misri pia wachezaji wao ambao wapo kwenye timu za vijana, namna ambavyo wanapata nafasi kuingia kwenye timu za wakubwa, unaona kabisa kwamba ni wachezaji wazuri, kwamba hata taifa likiamua bwana sisi mwisho kusajili ni wachezaji 4 kutoka nje, hawa wachezaji wengine 27, 26 wa kwenye kikosi cha wachezaji 30 ni raia wa Misri, unagundua kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwetu sisi tutazunguka sana, lakini tunachotakiwa kufanya ni tusifikirie sasa hivi. Yani watu wengi wanafikiria leo, tufikirie kesho, kesho kutwa. Tutengeneze timu, tutengeneze ligi ya vijana ambayo itakuwa ni ligi ya halali. Leo hii hata ukienda kwenye UMISETA kuna vijeba wengi sana, kwa sababu ile mikoa Inakwenda kwenye UMISETA kushindana, yani kwamba ionekane leo mkoa wa Dar es Salaam ndio wamekuwa mabingwa wa UMISETA taifa.
Sasa unaona cheo tu alienda kama mwanariadha alipofika kule akamwambia na mpira tena acheze. Unategemea nini?
Na hapo kwenye UMISETA, sorry kukatisha, nitoe nyongo hapo. Natema nyongo. Wale ambao mtakasirika kasirikeni tu. Mashindano ya shule za sekondari ukienda nchini Uganda, wanaosimamia shule zile ni walimu wenye CAF license. Unakuta kuna leseni B. Nafikiri tukiwa Arusha wakati fulani alikuja mwalimu alikuwa na leseni sawa na Selemani Matola. Alikuwa anafundisha shule. Sijui unanifahamu. Yule ndo anawatoa kina Travis Mutyaba, kina Allan Okello kuanzia shule. Huko kwenye UMISETA unaweza kukuta mchezaji anaachwa kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anaweza kumsemea. Unaweza kukuta mwanafunzi hapati nafasi ya kwenda kucheza kwa sababu tu mechi ya UMISETA inachezwa dakika 70, kila mtu anacheza dakika 10 10. Utamwonaje mchezaji kwenye dakika 10? Utawaona wangapi? Alafu kila mtu anayecheza, yani ni kama acha tu liende. Acheni kuwapa walimu wa michezo wale wenye watu tu kisa na kujaga na jezi ya Simba na Yanga siku ya Ijumaa shuleni, basi huyo ndo mwalimu, au kwa sababu tu ananyoa panki basi huyo ndo kijana anayeweza kufundisha michezo. Kisa nani ukamwambia kanunue mpira, anaenda kununua yale mipira ya zamani makubwa hivi, anaenda Anaenda kununua bonge la mpira hilo la 35,000, alafu analeta pale shule.
Tubeless.
Mtegemee kwamba kuna siku tutakuja kuandaa watu. Yaani ukikuta pale kuna shule moja nilienda, ikifika muda wa michezo kiwanja kizima kimejaa. Yaani wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba wote wapo kiwanjani. Wote wapo kiwanjani. Wengine anakimbilia kule, mwingine anacheza kule, mwingine anakimbilia. Kiwanja chote kimejaa, kuna mpira huko. Alafu nani hizo siku zenyewe za UMISETA ikifika pale watu kama wanakusanyana, wanacheza juani saa 7, kuna mchezaji huko. Mtu mwenyewe katoka kula nani wali maharage pale, alafu uje mchunde kwenye jua. Hawezi kupata mchezaji huko. Tutengeneze tu misingi sahihi ya wachezaji kupatikana. Haya mambo ya kuwapa tu eti kila mtu anayeonekana kijana kijana basi ndo mwalimu wa michezo, ndo anaweza akanani. Mtu mwenyewe atoka muuliza nani, ndo ile mambo anakuambia kipa ukirudishiwa mpira kwa mguu kanyaga kwanza afu ndo udake, si ndo mambo yanakuanzia.
Sawa, pesa ipo kutoka kwa Mshua na hakikisha ya kwamba umeshiriki. Nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni buku pekee. Thibitisha kwamba umecheza na Mshua atakuhakikishia kwamba umeshinda fedha kwa kuweza kukuingizia fedha yako ambayo tayari utakuwa umeshinda. Nimekuahidi ya kwamba ikifika saa 1:55 nitatoa fedha, lakini twende kwanza kuzungumza na huyu ambaye alikuwa amejishindia fedha, lakini namba yake ilikuwa haionekani hapa, lakini bila shaka huyu ni miongoni mwa wale ambao wamejishindia fedha. Simu inaita, tumsikie kama tayari amepata fedha ama vipi. Huyu hapa. Halo, Cheo Lutengano unaongea, unaitwa nani na upo wapi?